Hayaoni. Akakaa pale kwa muda wa siku 3, hali chochote, hanywi chochote, yaani akafungishwa, kwa sababu Roho Mtakatifu akishashuka kuna jambo anafanya. Unataka utafunga, hutaki utafunga. Sauli wa TARSO, jambazi aliyeshindikana, anayetesa watu wa Mungu, akashughulikiwa, akafungishwa siku 3. Anania akasema, Bwana wangu, mimi wala sio mchungaji, yaani mimi nimemsikia mtu huyo amewafanya mabaya watu wa kanisa, amewaua, amefanya vitu vya hovyo. Bwana ananiambia niende. Akasema nimeshamtenga Sauli, ni chombo changu, ataipeleka injili kwa mataifa, mwendee tu, yuko tayari. Piga makofi kwake. Haleluya! Na kweli alipomwendea Sauli hana la kusema, maana ameshafungishwa siku 3 bila kutaka. Ana ujanja gani tena Sauli? Anabadilisha jina, anakuja kuitwa Paulo, anayepiga injili sawa sawa. Akamwambia, ndugu yangu Sauli, Bwana akuponya. Magamba yakadondoka, akapata kuona. Alafu akaenda zake Arabuni, akafundishwa. Alafu akakaa chini ya kina Gamalieli, akafundishwa hekima sawa sawa, akalijua gombo vizuri, ili awapelekee watu wa mataifa. Akaandika nyaraka 13. Piga makofi kwa Paulo. Haleluya! Nataka nikwambie, tumemleta Yesu aliye hai mahali hapa, na tumeleta injili ya moto. Na jioni ya leo huyo Roho Mtakatifu aliyekuwa anayafanya yote anakwenda kufanya. Sura ya 10, nyumbani mwa Kornelio. Sema nyumbani mwa Kornelio. Mtu mchaji wa Mungu, mtu ambaye alikuwa akitoa sadaka nyingi na kufanya ibada nyingi na maombi mengi, lakini jamaa kumbe alikuwa hajaokoka vizuri. Jamaa alikuwa hajatengeneza mambo ya nyumba yake. Roho Mtakatifu anamtokea Kornelio, akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika machoni pangu, na sasa mtume mtu aende Yafa akamwite Petro. Anakaa nyumbani mwa mtu anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi, naye atakuja kuambia mambo ya kupasayo kufanya. Na jioni ya leo nimekuja kwako kukwambia mambo uyapasayo kufanya ili uokoke, ili uende mbinguni, ili uende na Bwana katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia ukiruka mpaka mstari ule wa 37, Biblia inasema kwamba Petro akafika pale, akafungua kinywa chake, akasema hakika sasa nimejua ya kwamba Bwana hana upendeleo, bali katika kila taifa kwa mtu amchaye na kumwamini. Biblia inasema alipokuwa akiendelea kuyanena yale, Roho wa Bwana akashuka, nyumba nzima ikajazwa, watu